Kampeni katika kaunti ya Machakos, Ruto amemtaka kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga naye huku akimsuta kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa utapeli wa kisiasa. Ruto alidai kuwa Odinga alifaa kumuunga Kalonzo mkono katika uchaguzi mkuu ujao. Aidha, Ruto amewarai wakazi wa Ukambani kumuunga mkono. Kareria anatuletea taarifa hiyo.
Naibu Rais William Ruto amefanya kampeni kwa siku ya pili katika eneo la Ukambani, eneo la uungwaji mkono wa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, akikita kambi katika kaunti ya Machakos.
Tubadilishe uchumi kwanza.
Ruto alimsuta kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kumtapeli Kalonzo kisiasa, huku akimtaka Kalonzo kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao.
Si huyu jamaa ndiye amehangaisha Kalonzo? Si alidanganya Kalonzo ati niunge mara moja nitakuunga mara hiyo ingine. Siku yenye alifika siku yake si akaanza Kiswahili. Oh, sijui ilienda ikarudi ikapanda ikashuka. Akakataa. Si namna hiyo? Amezungusha Kalonzo hapo mpaka juzi. Si mlisikia Kalonzo juzi akisema wamemzungusha mpaka ameenda hata sign makaratasi yenye hajui nini amesign. Ni kweli ama si kweli? Sasa kwani huyu mtu ni mtu mgeni? Si tunamjua?
Ya baba yetu Kalonzo Musyoka. Sisi hatutaki kwenda mahali unataka kutupeleka.
Si handshake imekoroga kila kitu? Na mimi nauliza hivi, these handshake people, how come now they are looking for Kalonzo Musyoka? But the day mzee wa Azimio was going to greet Uhuru Kenyatta, how come he never called Kalonzo Musyoka?
Si mkimpata Kalonzo, mwambie awache kuhangaishwa na wale watu. Akuja aungane na Hustler, tuunde serikali, tuende mbele pamoja. Ama mnasemaje?
Wanasiasa hao wa muungano wa Kenya Kwanza walimkashifu Rais Kenyatta kutokana na madai ya kung'olewa
And I want to address the head of state kindly with a lot of respect. Kuna mambo unasema ambayo inaleta chini hadhi ya ofisi ya rais. Juzi, the president told the nation that there was an attempt between Raila Odinga and William Ruto to impeach him. Is that not true? But yesterday, we had Raila Odinga, the project of Uhuru Kenyatta, denying that there was anything of that nature. So we are asking our Kenyans, how come, Mr. President, even as you cook propaganda against William Ruto, you have even forgotten that even your own project is not even aware of what you are saying.
Si tunamwambia kaa kama rais na usungumze kama rais, maneno yako yaonekane ni ya rais, sio kusema leo nilitaka kupinduliwa, oh, kesho kulikuwa hii.
Ruto aidha amewakosoa wanasiasa wa Azimio la Umoja kutokana na mchakato wa marekebisho ya katiba ya BBI.
Vyeo ya viongozi ati aanzishe rege tena. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Mwingi, mnataka ati tubadilishe katiba ama tubadilishe kwanza uchumi?
We Mheshimiwa Rais, tumekusaidia ukakuwa rais miaka 10. Tosheka, funga virago, shika mzee wako akitendawili mkono, mwende wapi?
Wanasiasa hao wa Kenya Kwanza aidha wamewarai wakazi wa Machakos kuwaunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao.
Watu wa Mwingi, si mumesema nyinyi ndio kusema? Si mumesema nyinyi ndio kuamua? Sasa mimi nawauliza, kwa sababu nyinyi ndio kuamua, tarehe 9 mwezi wa 8 kura ni ya kitendawili ama Hustler?
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Matukio hayo ya siasa akiwa ni naibu rais katika